Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Basi watu wa Murang'a, mimi nimefika hapa leo kwa sababu nimekuwa hapa tangu jana. Nilienda kule Mathioya kwa mambo ya barabara ya watu wa Mathioya, waliniuliza watu wa hapa Gatanga na watu wa hapa Kandara. Tunaelewana ama tuelewane bwana? Jana vile vile nimeanzisha mpango mpya wa kuunganisha watu 14,000 kwa stima, watu wa hapa Murang'a. Mwaka huu wa 2026 tunaunganisha watu 14,000 ako na stima kwake, ndio tuhakikishe ya kwamba Kenya inasonga mbele na hakuna wananchi tunawaacha nyuma. Mnasema tuendelee ama tuendelee hapa kabla ya masikweli? Leo mimi nimekuja hapa kwa msingi. Kabati hoye. Hii soko hapa itatumika na wafanyabiashara moja. Hapa ndani tutakuwa na mahali ya kuuza mali yetu, sababu tumesema wale mama mboga ambao wamekuwa wakavumbi tunawapeleka kwa soko iko ghorofa ya 3. Hiyo ndio tena nilikuja hapa kuanzisha ujenzi wa nyumba. Nilikuwa hapa Makenji tukaanzisha the first 200 houses. Hiyo the first 200 houses in the next 2 months itakuwa tayari. Hiyo nimekuja tena kuanzisha nyumba zingine 1,010 hapa hapa kwenu hapa Kandara na nyumba ni jana. Mko tayari? Watu wa Gatanga mko tayari? Watu wa Murang'a mko tayari? Tuendelee na kazi ama tuletewe vitina? Tuendelee na kazi. Leo mimi nikitoka hapa naenda tena kuanzisha barabara ingine ya watu wa huko Kigumo. Leo nikitoka hapa naenda kupatiana milk coolers ya watu wa kule Gatanga, kule mahali inaitwa Getura, kwa sababu mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba munipatie nafasi ya kuongoza ndio nipange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tulikuwa na shida kubwa ya walimu, tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years kuhakikisha watoto wetu wakienda shuleni wanakutana na mwalimu. Tulikuwa na matatizo ya mahali ya watoto wetu kusoma, tumejenga madarasa 23,000. Tulikuwa na shida ya funding model, tumerekebisha tukahakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma TVET, wanasoma university, na tuhakikisha kwamba hata watoto wa kutoka jamii maskini wanapata nafasi ya kusoma, wasibaguliwe na serikali iwasimamie. Watu wa Kandara, tuendelee ama tuendelee? Huyu Alice Wahome, si mnamjua huyu Alice Wahome? Huyu Alice Wahome alikuwa mbunge wenu, na mimi nawashukuru sana watu wa hapa Kandara, mlinisaidia huyu mama. Yeye ndio waziri wangu, anashughulika na mambo ya ardhi, anashughulika na mambo ya housing, anashughulika na mambo ya public infrastructure na public service. Si ndio? Na amenisaidia kupanga soko 600 kama hii. Amenisaidia kupanga mambo ya affordable housing. Huyu mama anatosha ama hatoshi? Aendelee ama asiendelee? Aendelee kunisaidia kufanya hii kazi? Ndio mimi nataka watu wa Murang'a, nataka munisikize. Murang'a hoye! Kupitia kwa ofisi ya huyu mama Alice tumeweka bilioni 27 hapa Murang'a. Hapa Murang'a tunajenga nyumba 6,800 ya gharama ya bilioni 20, ikiwemo hapa Makenji, ikiwemo kule Kiharu, ikiwemo kule Gatanga, na tumekubaliana ya kwamba hapa Murang'a tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Hapa hapa Murang'a tunajenga soko kama hii, tunajenga soko 25 mpya, na hizi soko zote tutamaliza kabla ya mwisho wa mwaka huu. Wamama wetu wafanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna cold room na mahali kuna storage. Soko 25 ambayo tunajenga hapa Murang'a ni shilingi bilioni 2.5. Tunajenga hostels ya vijana wetu 7,000 watakuwa na hostels hapa, wa university, wa KMTC, wa TVET. Ndio njia ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nimekuja hapa Kabati, nimekuja hapa Kandara.
Kukubaliana na nyinyi. Hii kazi mnataka tuendelee ama mnataka tuletewe fitina jameni? Tuendelee na kazi ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Tupange elimu ya watoto wetu. Nipange hii masoko, tujenge manyumba, tujenge hostels, tuunganishe stima, tujenge barabara. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Alafu unasikia kuna watu wengine wanataka kutuletea tu siasa ya bure. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Kandara, si nyinyi ni watu ndio mnachagua viongozi? Si kila kiongozi nyinyi ndio mtaamua? Si MCA mtachagua, mbunge mtachagua, gavana mtachagua, seneta mtachagua, si rais mtachagua? Mimi nawauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnamchagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kazi? Kwa matusi ama kazi? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake? Si nyinyi mlinipatia kazi? Si mimi nitakuja kusimama mbele yenu, nifanye mtihani, nifanye ya barabara, nifanye ya soko, nifanye ya stima, nifanye ya kusomesha watoto, nifanye ya matibabu? Si nyinyi ndio mtapitisha ama namna gani? Kuna mtu atachaguliwa kwa sababu ya sura yake? Kuna mtu atachaguliwa kwa sababu ya matusi? Si kila mtu atachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ama ni aje watu wa Kandara? Ndio mimi nawaambia wale tunashindana na wao, wacheni matusi mingi, wacheni kiburi mingi, wacheni chuki mingi na mambo ya hasira. Nyinyi tafuteni sera, mkuje mueleze hao wananchi kazi yenu mmefanya ni gani, kazi yenu ni ya kufanya mbele ni gani, ajenda yenu ni gani, programu yenu ni gani, maono yenu ni gani. Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize watu wa Kabati, watu wa Kabati, watu wa Kandara, ati mimi nawauliza, si mnajua kuna jamaa wanajaribu kushindana na sisi? Si mmewaona wale jamaa mkiwapima, wale jamaa mkiwapima, si watakuja hapa kwenu? Hakuna kitu watawaambia, watakuja hapa waseme Kasongo. That's all. Hakuna kitu kingine watasema. Sasa niwaambie, niwaulize, yani ile kazi kubwa sana hawa jamaa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ya Kasongo, ati hiyo ndio kazi kubwa sana wamefanya. Yani maono ya siku ya kesho they don't have, mpango ya kesho hawajui, mambo ya barabara hawajui, mambo ya soko hawajui, affordable housing hawana mpango, mambo ya kuunganisha stima hawajui. Ati kazi wako wanajua moja tu, matusi, majina, sijui one term, sijui must go. Sasa mimi nawaambia hawa jamaa, jipangeni vizuri my friend. Hawa wananchi si wajinga vile mnafikiria. Hawa wananchi sio vile mnafikiria. Hawa wananchi wanajua ni nani yako na agenda, ni nani yako na track record, ni nani yako na mpango, ni nani ni wa kazi, ni nani wa matusi. Ama namna gani watu wa Kandara? Kandara hoye! Kandara hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sasa niwaulize, ati kuna watu wanasema lazima niwaulize ruhusa ndio mimi nikuja hapa Kandara. Si nyinyi ndio mlinipatia kazi? Si nyinyi ndio wadosi wangu? Si kama kuna mtu naomba ruhusa ni nyinyi? Kwani iko mtu nitaenda kuomba ruhusa kwake? Ati kuna mtu anasema lazima nimpigie magoti, ati ndio nyinyi mnipigie kura. Hiyo siwezi kufanya, kupigia mwanaume magoti. Magoti ninapigia Mungu na kuomba kura ya wananchi na kupanga kazi, ndio wananchi waamue na kazi ile tutafanya. Murang'a hoye! Kandara hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema nipange kazi, nipange ya barabara, nijenge masoko, nijenge affordable housing, nijenge hostel, niunganishe stima, nipange elimu ya watoto, nipange mambo ya matibabu. Wangapi wanasema nipange kazi, niendelee, tuendelee, tuendelee, tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Kabati, ati mnasemaje? Ati Kabati mnasemaje? Ati Kabati mnasemaje? Ati Kabati mnasemaje? Na Kandara mnasemaje?
Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nawaambia wale jamaa, tafuteni sera my friend. Wacheni hasira mingi, wacheni kisirani mingi, wacheni kiburi mingi. Nyinyi tafuteni sera, mupange maono, mupange ajenda. Hawa wananchi wanataka kujua ajenda yenu ni gani, mpango yenu ni gani, ndio tushindane, hawa wananchi watuamue. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza hawa watu, simewasikiza? Mumesikia ajenda yao? Mumesikia maono yao? Mumesikia sera yao? Ati sera hawana, mpango hawana, ajenda hawana, maono hawana, hata akili. Sasa hiyo ni mambo gani? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu mimi niko na kazi kubwa kule Kangari na bado nitaenda mpaka Getura. Mimi nimefurahi kusimama mbele yenu, na mimi nataka niwahakikishie mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, mimi sitawasahau na nitawapanga vizuri, na ajenda yenu haitakwama mahali popote mpaka tuhakikishe ya kwamba Kandara imebadilika, Murang'a imebadilika na Kenya imebadilika. That is my commitment and that is what I want to tell you as the people of Kabati and the people of Kandara in this great county of Murang'a. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niseme asanteni sana kwa kunikaribisha. Niko hapa na mama wetu Alice Wahome atusalimie, ndio waziri wangu ambaye amepanga hii kazi yote ya mambo ya hapa. Na kabla ya Alice, ngoja, niko hapa na fireman Naibu wa Rais Profesa Abraham Kithure Kindiki. Huyu jamaa ni fire si fire? Wapi salamu ya Profesa Kithure Kindiki?
Asante Mheshimiwa Rais. Kabati hoye! Kabati hoye! Kabati ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni leo si leo? Ni Ruto si Ruto? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea, yangu ni machache, niseme tu nimeshukuru. Hii soko itatusaidia. Tuko na wanabiashara zaidi ya 1,000, mama mboga, wachuuzi, watu ambao walikuwa wanafanya biashara kwa jua, kwa matope, kwa vumbi, sasa watakuwa wanafanya mahali kuko na vifaa vizuri. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Jambo la pili, next year wakati rais anakuja kuomba kura ya two term, hii soko ndio itamtetea. Niguo kana tiguo? Si hii soko ndio itaongea? Si hii barabara anatujengea ndio itaongea? Si hii stima analeta ndio itaongea? Ndio wale wanashindana na sisi tuwaambie, kazi ndio inatetea kiongozi, sio matusi, sio madharau, sio kimbelembele, sio kujitangaza ati wewe ndiyo kiongozi. Ni wananchi wanatangaza mtu kama kiongozi, sio wewe kujitangaza. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Si tulikuwa na Rais Mzee Jomo Kenyatta, rais wetu miaka 15. Si tulikuwa na Mzee Mwai Kibaki, rais wetu miaka 10. Si tulikuwa na Uhuru Kenyatta, rais wetu miaka 10. Hao wote ni viongozi kutoka sehemu ya mlima.